Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesisitiza kuwa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Arusha utakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa na kuwa tayari kwa michuano ya AFCON 2027. Akizungumza katika ziara ya kukagua maendeleo ya uwanja huo Agosti 29, 2024, Ndumbaro amewahakikishia Watanzania kuwa ujenzi wa uwanja huo utakamilika kwa wakati kutokana na kasi na uwezo wa mkandarasi anayetekeleza ujenzi huo.
Tuko kwenye mradi wa ujenzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan katika kata ya Olmoti, jiji la Arusha, moja kati ya viwanja ambavyo vitakuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Mkandarasi kama ambavyo tumemwona yuko tayari kwenye eneo la ujenzi, ameshaanza kazi ya ujenzi. Mshauri mwelekezi naye yuko kwenye eneo la ujenzi, ameshaanza ujenzi. Kwa hiyo tunafurahi kuona sasa kazi inaendelea ya ujenzi wa huu uwanja wa kisasa, uwanja mzuri zaidi hapa jijini Arusha. Matarajio yetu ni kwamba mkandarasi atafanya kazi kwa wakati na atakabidhi mradi kwa wakati.
Amewataka wananchi wa jiji la Arusha na maeneo mengine waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali ili maono ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kukuza, kuendeleza na kukuza fursa za ajira kwa Watanzania kupitia sekta ya michezo yaweze kutimia kupitia mradi huo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono yake. Alishasema anataka Tanzania kwa kushirikiana na nchi wenyeji Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Maono yale ndio yamezaa mradi huu. Tungekosa kuwa wenyeji, sidhani kama mradi huu ungekuwepo leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na sisi tulikwenda tukapigana tukawa wenyeji, hatimaye leo tuko hapa Arusha kuhakikisha mradi huu unajengwa. Kwa wana Arusha, kwa wana Olmoti, mradi huu ni muhimu sana sana sana. Umekuja nyumbani kwenu. Kwa hiyo tushirikiane na serikali katika kuhakikisha mradi huu unakwenda vizuri sana.
Ujenzi wa uwanja huo uko katika hatua za awali na umefikia 5% ikihusisha uandaaji wa eneo la uwanja, manunuzi na ujenzi wa ofisi za mkandarasi. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.